Bismillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Tukiendelea kumshukuru Mola wetu, Mola wa viumbe wote, Mola ambaye ni Jamil, Mola mzuri, yuhibbul jamal, apenda mambo mazuri. Mada yetu ya kuendelea leo ni mada ya chuki. Mada ya chuki au mada ambayo yaitwa hatred, pengine Kiingereza hatred, kwa sababu watu wa siku hizi sana ukiwaambia Kiingereza pengine huelewa zaidi kuliko hata Kiswahili. Pengine mtu anaweza kukuambia chuki ni nini au matukivu ni nini, lakini ukimwambia hatred, hilo ndio liko katika bongo lake, limeemezwa, limepandwa, likapandika. Haya mengine ambayo ni ya muhimu zaidi, Kiswahili ni lugha yetu Afrika, Kiarabu ni lugha yetu Afrika. Haya yote ni muhimu yaeleweke. Chuki tuondosheni ambazo zatusababishia ujinga wa kudumu. Tukiendelea na mada yetu ya hikdi au chuki, na haya matamko ya Kiarabu pia ihifadhiwe, hikdi au dhaghina, au kuna matamko mingi, lakini hikdi na dhaghina ni kitu kimoja, yani ni chuki ama matukivu, kukichukia kitu. Vita baina ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na Ibilisi. Mola hataki chuki, Ibilisi hataka chuki. Na mifano inshallah tutaitoa mingi. Tuambiwa na wanazuoni wa tasawuf ambao tumewaeleza kwa mukhtasar. Mwanachuoni wa tasawuf ni yule mwenye kukusafisha nafsi yako, kukutengenezea roho yako ikawa safi. Hata mpende adui yako, yani mpende adui yako ama tenda mema ili adui yako, kama ni adui kweli ana hikdi, ni Ibilisi, ni shetani. Kwa hivyo kila ukitenda mema na wewe yeye pia ukimfadhili, wazidi kumwangamiza, wazidi kumuua. Sasa tuambiwa maana hikdi ni idhmaru shar liljani. Hii taarifa ya kwanza ni kudhamiria, kukusudia, kunuia shari imfikishe yule aliyekukosea. Sawa, mimi nimejenga chuki kwa sababu yule aliniibia, ameiba shilingi 100,000, ameiba shilingi 1000, ameiba shilingi 10, 100, ameiba. Umejenga chuki kwa sababu ya hicho kitu ambacho kitaondoka, hakibaki milele. Lakini umeijengea nafsi yako mabaya zaidi, kwa sababu yatakudhuru na yatakuaffect, kwa sababu raddul fili, reaction yako itakuwa kubwa zaidi kuliko lile tumo lake lile alilofanya, madamu umejenga chuki. Yaani mimi na wewe ikiwa tupingana kupigania mrembo, kwa nini uniue? Twapingana mimi na wewe kupigania mrembo. Mrembo yule ameumbwa na Mungu. Wewe wataka kunidhuru mimi kwa sababu yule mrembo amekuwa ni wangu. Mungu ameniandikia. Kwa nini wewe kuniwekea chuki mpaka uniue? Why? Yani kwa nini mwanadamu akafika hapo? Na haya si makubwa. Kuna watu wamewaua wazee wao, ikiwa ni baba wa pili, baba mdogo, ni baba mwenyewe ama ni mama, kwa sababu kuna kitu akitaka, wataka afe. Hata wanazuoni wa faraidhi wametuwekea kaida muhimu, man istajala bishay'in qabla awanihi uqiba bihirmanihi, mwenye kukifanyia haraka kitu kabla ya wakati wake ataadhibiwa kwa kukoseshwa kile kitu. Hata mtu akimuua babake hawezi kumrithi, baba akamuua mtoto pia hawezi kumrithi, kwa sababu ya yuridu Allahu bikumul yusra, Mola ataka kututahirisha, apenda mapesi kwetu, apenda yani kutuwekea yale mambo ambayo yatajenga mapenzi katika nyoyo zetu, tofauti na Ibilisi. Kwa hivyo maana hikdi ni idhmaru shari liljani fi halin lam yatamakkan almujna ali, ni kujenga chuki, matukivu katika moyo na kudhamiria shari, yani kumfanyia shari yule aliyekukosea, na wakati bado hujamakinika kumfanyia. Ukishakufanya itaondoka ati ile chuki, lakini dhambi yake na lile kaa lake la moto bado itakuwa la roroma, yani laendelea kuwaka na kuchoma nafsi yako, na wasubiriwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu amekwambia usiweke chuki. Mwambie mtu alokukosea au mtukulie hatua yule alokukosea, lakini isipite sheria ya Mungu aliyoweka, isipite kipimo cha sheria ya Mungu alokuwekea. Sasa tuambia Min alintikami minhu fi halin, katika wakati lam yatamakkana almujna alayhi min alintikami minhu, kwamba bado hajamakinika kulipa kisasi, basi atajenga chuki mwanzo. Kuna vita vya kihistoria, kuna chuki vya kihistoria viko. Utasikia kabila hii na hii hati hazielewani. Aus na Khazraj, kabila mbili, kabila takatifu zote mbili kubwa. Aus ni watu kutoka Yemen na Khazraj ni watu kutoka Yemen, na ni ndugu hawa. Huyu Aus alikuwa ni mtu na Khazraj ni mtu, hawa wote wawili ni ndugu. Aus akazaa familia yake na Khazraj akazaa familia yake. Hawa wakawa na mapambano maisha yao siku zote, wapigana wapigana kabla ya Uislamu. Alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, aliwaunganisha wakawa kitu kimoja, zikasafishwa zile chuki, zikaondoshwa, ikawa hakuna tena kisasi. Lakini shetani akaja, tumepokea katika hadithi mbalimbali, akaja akawaambia, msisahau yale majeraha, msisahau zile kovu. Wakaanza tena kutaka ku react sasa upya. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Muhammad, huyu Mtume Muhammad ambaye ametukiwa na baadhi ya watu, watu wamejenga chuki kumhusu huyu, lakini huyu akawaambia, mwataka kuanzisha tena yale matunda ya conflict zenu za zamani, yani dhulma za kihistoria, mwataka kuregesha tena. Wa ana baina adhhurikum, na mimi niko mbele yenu, mimi Muhammad niko mbele yenu. Ndo wakatulia kama ule moto ambao ulikuwa umetiwa maji. Kwa hivyo haya mambo yako, familia moja, watu baba mmoja au mama mmoja au baba na mama, wakawa wamechukiana kwa sababu ya Ibilisi, vita vyake vimetawala. Yani ile saikolojia ya Ibilisi aliyoitumia kwake imetawala, kwa sababu hakuna sababu nyingine. Kisha tuambia wa fi hadha qala al-Jurjani, al-Imam al-Jurjani, mwanachuoni mkubwa huyu wa balagha, wa masomo ya lugha, yani falsafa ya lugha, ni hodari sana. Atuambia al-hiqdu, chuki, idhmaru su'i dhanni fil qalbi, ni kuficha dhana mbaya katika moyo. Maana ya chuki ni kuficha dhana mbaya katika moyo, tofauti na ile taarifa ya kwanza. Ile ya kwanza tumesema ni kudhamiria shari, kulipa kisasi kwa yule aliyekukosea. Hii huyu asema ni idhmaru su'i dhanni, ni kuficha dhana mbaya fil qalbi ala alkhalaiqi liajli aladawa, kwa viumbe, kwa sababu ya uadui. Yani kiumbe chochote yule ambaye umemwekea, hata waweza kumwekea chuki hayawani wako. Kwa mfano pengine kondoo wako, sheep, amekupiga kichwa, na yule ni hayawani, haelewi kitu maskini, ukamwekea kwamba wewe wataka kumpiga au pengine kumchinja kwa sababu ya chuki au kwa sababu ya matukivu, ati umemchukia, yani umefanyika jambo kupitia yeye, yani sababu kuna jambo umefanyika kupitia yeye, lakini kwa sababu ya uchache wa ufahamu wako, uchache wa akili yako, yani utawala wa ibilisi katika akili yako ndio umekupelekea mpaka hayawani atakuadhibu. Kuna mtu utamuona mpiga punda kama manake ana kisasi, kama kwamba yule punda ataelewa. Hapana, haya ni mambo Mungu ameyapanga, tuyafuate vile yalivyo. Yule ni hayawani ameumbwa. Au wewe mtumishi wako nyumbani, mtumishi wako nyumbani anayekutumikia, anayekufaa, au mtu ambaye umemwajiri kwa jambo lolote, akikosea wewe mjengee chuki kwamba kwa nini huyu anikosea? Wewe mbona wamkosea Mola wako? Wewe kwa nini wamkosea mkubwa wako? Kwa nini ulimkosea baba yako na mama yako? Kwa nini ulikuwa umekusudia kuwaudhi? Hapana, ni jambo limefanyika, iangaliwe suluhisho. Ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala akaweka sheria yake katika dini, mwenye kuzini apigwe mbati, mwenye kuzini kama ana mke ama ana mume apigwe rajmi mpaka auliwe, mwenye kuiba akatwe mkono, bora kiwango kifike. Sio kwamba kila mwenye kuiba tu mtu aibe viatu umkate mkono. Aa, kuna kiwango chake maalum. Kwa hivyo tusomeni dini, tusomeni dini, haswa tasawuf. Tasawuf ni hii tunayoeleza hapa, tusomeni kwa sababu haya hayako katika akili za watu wengi. Ndio maana vita vimetawaliwa na ibilisi kuliko kutawaliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hata mtu akaingia kwenye swala pengine audhu billahi minash shaitani rajim, ataka kufunga swala, bado ibilisi yuko katika akili yake, kwa sababu bado nafsi hajaisafisha, bado hikdi hajaondosha. Hilo ni jambo moja, na mengine yatakuja insha Allah Taala. Hofu katika moyo. Kwa nini uwe na hofu wewe kama Muislamu?
La takhafuhum wakhafuni. Lakini leo wacha tumalize mambo ya hikdi ama chuki. Kisha tuambia al-Imam al-Jurjani, al-hiqdu idhmaru su'i dhanni fi al-qalbi, chuki au matukivu ni kudhamiria, kuficha dhana mbaya katika moyo, ala al-khalaik, kwa viumbe, liajli al-adawa, kwa sababu ya uadui. Na Ibilisi tusisahau, tukaenda mbele tukirudi nyuma, Ibilisi alijenga chuki kwa sababu Adam alikuwa amemshinda Mungu tu, ni Mungu tu, hana sababu Adam ya kumshinda Ibilisi. Lakini Mungu alitaka Adam au baba yetu, tutaje hivyo baba yetu tupate kuelewa. Baba yetu aliwaambia malaika, usjudu li Adam, msujudieni Adam, yani mheshimuni, mtukuzeni. Fasajada almalaikatu kulluhum, kwa sababu hawana hikdi, hawana chuki, hawana hiyo matukivu ambao wameyaficha katika nyoyo zao. Ila Ibilisa, Ibilisi tu peke yake, aba, alikataa, wastakbara, na akajenga kiburi, wakana minal kafirin, akawa ni katika wenye kukanyusha maamrisho ya Mola, wenye kupinga mambo ya Mungu, akajenga chuki. Ndo akatukua ahadi atampoteza, na akalifanya hilo, akasucceed, na akachukua ahadi kwamba atatupoteza sisi. Kwa hivyo psychological war ndio mbaya zaidi, ndio hatari zaidi. Nabii Isa tumetanguliza kauli yake, na haya mengine yanayofuatia tuwe na hadhari nayo. Sasa atuambia Al-Imam Al-Jurjani baada ya kuzungumza hayo, idhmaru shari liljani fi halin lam yatamakkan almujna alayhi fi lintikami minhu fa akhfa dhalika al-i'tiqad, akaficha ile itikadi yake ama ile dhana yake. Tusisahau tulizungumza vita baridi ni kwamba mimi nataka kuifikisha itikadi yangu kwako wewe, au nataka kuifikisha itikadi yangu katika community fulani. Kwa hivyo ni vita na vipiga, nataka kuwa brainwash, kuwasafisha zile itikadi zenu, niweke itikadi yangu, au nataka kuweka nguvu yangu ni vunje ile nguvu yenu. Tusisahau hayo yote, na Nabii Isa ametutahadharisha yote mawili. Ametuambia tumuogope mwenye kutuua kiwiliwili, lakini zaidi mwenye kuiua nafsi na kiwiliwili. Tuweni na hadhari wanadamu, sisemi Waislamu, wanadamu, tuweni na hadhari, tuweni na ukweli wa moyo, tuweni na mahaba, mapenzi. Yani tueneze mapenzi, tusieneze matukivu, tutengeneze ulimwengu umeharibika, tumeuharibu ni sisi. Tutengeneze kwa love, kwa mapenzi, alhubbu. Kisha akatwambia wa min hadha wa fi hadha nastantiju, twatoa matunda au twatoa natija, anna alhikda ibaratun an bughdhin shadid, kwamba chuki ni maelezo ya matukivu makubwa. Yani chuki ni katika matukivu, lakini huwa yamepanda daraja ile matukivu, imefika katika daraja ya hikdi, yani kufika katika daraja ya matukivu makubwa zaidi. Wa raghabatin fil intiqami, na kutaka kulipa kisasi, yani wataka reaction yako na wewe uipate. Mudhmaratan fi nafsi alhaqid, mudhmara fi nafsi alhaqid, ambayo imefichwa katika nafsi ya yule mwenye chuki. Hatta yahina waqtu linaili waqtu naili mimman hakada alayhi, mpaka ufike ule wakati wa kulipiza kile kisasi au kulipiza yale mambo ambayo kwamba alikuwa amekufanyia ama umeyafikiria. Kuna kitu alikufanyia wewe ukataka kulipiza kisasi. Tukue mfano mmoja. Kuna nana mama Hindu bint Utba, ni mmoja katika maswahaba watukufu, ni mmoja katika Makureshi wa Arabu, kwa sababu baba yake aliuliwa. Utba, baba yake Hindu aliuliwa siku ya vita vya Badri. Akataka akaficha sasa hikdi, akawa na hikdi juu ya Sayyidina Hamza Asadullah, akaficha ile chuki yake mpaka siku ya Uhud, vita vya Uhud. Mwenyezi Mungu akajalia, akapanga kikosi maalum au akamweka mtu mmoja maalum, wewe mlenge tu, yani goals yako ni Hamza. Akamuua, hakutosheka. Baada ya kuuliwa Kama vita vya kawaida, vita vya jeshi kwa jeshi, lakini akaenda akamkata na viungo mpaka akamkata na akamtoa lile ini lake, ataka kulipa kile ile chuki kuiondosha, na haiondoki chuki. Lakini kwa sababu Ibilisi alimtumia wakati huo, bado hajakuwa Muislamu, akamkata lile ini la Hamza mwanadamu, mwanzo mpaka kufika daraja kwamba waweza kuliona ini la mwenzako mwanadamu. Akalishika, akajaribu kulitia mdomoni, alafu akalitema, akalitoa. Lakini angalia kipenzi cha Mungu, kipenzi cha watu, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajua Hamza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kila kitu. Mtume kwa Hamza ni mama mmoja wa kunyonya. Aliponyonya Hamza ndo amenyonya Mtume, mama yule yule Halima Saadia. Alafu mapenzi yao katika kuinukia kwao yalikuwa makubwa baina Hamza na Mtume. Alikuwa rafiki yake, kisha alikuwa kamanda mkuu wake Mtume Muhammad. Kwa hivyo alikuwa na mapenzi makubwa ya Hamza. Sasa mtu amemuua, alafu amemmathili, yani amemkata kata viungo mpaka amefika daraja ya kumpasua. Upasuaji wa nini? Kuna mtoto atakutolewa? Kuna nini? Hakuna. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipokuja huyu mwanamke akasalimisha amri kwa Mola wake, sio kwa Mtume, kwa Mola wake. Akasema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Nashuhudia kwamba Mola ni Allah peke yake na Muhammad ni mjumbe wake, yani atuletea ujumbe kutoka kwa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alislamu yajubu ma kablahu, Uislamu wapomosha yote mabaya yaliyotokea kabla ya mtu kuwa Muislamu. Kwa hivyo chuki alikuwa hako nayo, lakini lao ingelikuwa ni wewe rais, au ni wewe mfalme, au ni wewe county commissioner, au wewe governor, au wewe utakaye kujitaja MP, ushapata nafasi, kuna watu walikuadhibu ama walikukosea, hata kama ni kwa haki, pengine ardhi yao ilikuwa nyinyi mmeivamia, yeye akaikomboa. Sasa wataka kulipiza kwamba madamu uko katika enzi, katika kiti, wataka kulipiza. Chuki ni mbaya, chuki ni za Ibilisi, chuki ni za shetani, si za Rahman, si za Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala si za waja wema. Ikiwa wewe ni mfuasi wa Nabii Allah Musa, ikiwa wewe ni mfuasi wa Nabii Allah Isa, ikiwa wewe ni mfuasi wa Nabii Allah Muhammad sallallahu alayhi wa ala sairil anbiya wal mursalin, basi safisha moyo wako, eka maendeleo mbele, pomosha chuki katika moyo wako. Insha Allah Taala, hapa mwanzo tutakoma. Twamuomba Mwenyezi Mungu, twamlilia, twamnyenyekea, atuwezeshe kufahamu uhakika wa maisha, uhakika wa maisha. Mimi si kitu, wewe si kitu, lakini twaweza kuwa kitu mimi na wewe tukifuata maamrisho ya Mola wetu, syllabus yake tuifuate, tuwe na hadhari kuikhalifu. Inna akramakum indallahi atqakum, yule mwenye kujiepusha na haya matatizo ya kuharibu syllabus ya Mungu, huyo ndiye mtukufu. Na Mwenyezi Mungu atujalie na sisi katika wao, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.